Ngoja kwanza. Unatumia lugha gani hiyo? Kwamba huyu Andy Boyeli anayehusishwa kutua Yanga sio?
Sio mchezaji mbaya sana.
Hiyo kauli ina tafsiri kwamba sio mzuri.
Yaani ni 50-50, yani kufaulu ligi yetu ni 50-50 kwa sababu Sekhukhune sio timu kubwa South Africa, na misimu miwili ya mwisho wamemaliza nafasi ya 4 kwenye ligi na washaishiriki pia michuano ya shirikisho barani Afrika. Mchezaji ambaye amefeli kwenye klabu ya Sekhukhune, klabu ambayo ni ya kawaida kwenye ligi ya Afrika ya Kusini, sawa. Sitegemei makubwa kutoka kwake kuja kufanya vizuri kwenye klabu ya Yanga au kwenye klabu ya Simba, kwa sababu nimetolea mfano anahusisha Yanga, sio hivyo?
Kwani Simba naye anahusishwa na huyo? Sasa anayehusishwa ni Yanga.
Kwa sababu Yanga ina kikosi bora kuliko Sekhukhune,
Lakini kwenye kikosi hicho hicho inawezekana kwa kuna mchezaji mmoja bora
sawa, ndio. Ukiangalia pale kuna msimu uliopita walikuwa na mastrika wawili, kuna Ohizu pamoja na yeye Andy Boyeli. Na Andy katika mechi mwishoni mwa ligi alianza kupoteza nafasi. Katika mechi 7 za mwisho amecheza mechi 6, sawa. Katika hizo mechi 6 akacheza dakika 40 tu, hajafunga bao lolote, katokea benchi sana mechi nyingi.
kwamba alikuwa anatokea bench sana.
Alafu katika hizo goli 6 alizofunga kwenye ligi, goli 3 kafunga hat-trick dhidi ya SuperSport, kafunga mechi moja.
Maana alifunga kwenye mechi moja.
Alafu hizo goli zingine 3 kafunga kwenye mechi moja moja. Kwa hiyo bado sio mchezaji ambaye ni hatari.
Kwa hiyo kwenye jumla ya mechi 27 kafunga kwenye mechi 4.
Ya katika mechi 27 kafunga goli kwenye mechi 4. Kwa hiyo kwangu mimi, alafu sasa kingine, unajua mechi bwana inahesabika. Umeona hizo mechi 6 alizocheza dakika 40, mechi zote zinahesabika ni katika mechi 27.
Za mwishoni.
Hiyo huwezi kumhukumu mchezaji kwa idadi ya nini? Idadi ya mechi, kwa sababu hata ukiingia kwenye mechi umeshaingia tu pap, alafu mwamuzi ndo anapuliza filimbi kwamba game imeisha.
Sasa kwa nini sikuhukumu wewe? Si hujafanya vizuri ndio hujapewa nafasi ya kutosha kwenye mechi. Mimi sikuhukumu kwa nini?
Mimi nacho namhukumu yeye kwa sababu kwanza mwishoni alianza kupoteza nafasi wapi?
Kwenye
Sekhukhune. Sawa? Kama Sekhukhune ni timu ambayo mwishoni kaanza kupoteza nafasi. Alafu wao ndio maana kwanza hata ukisoma hizo taarifa wao wanamtaka kwa mkopo, hawajataka kujimaliza moja kwa moja kumchukua ile kwa uhamisho wa moja kwa moja ambao labda wa kumsajili kwa miaka 2 au miaka 3. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye namuona ni 50-50. Pengine akija Yanga performance yake isitofautiane sana na ya Dube. Na ukienda kwenye ligi ya Afrika, ya Zambia alishaikuwa top scorer akifunga mabao 18. Na alivyofunga yale mabao 18 akawa top scorer wa ligi na pia alikuwa ndo mchezaji bora wa ligi, yani MVP hiyo msimu wa 2022-23. Lakini ligi ya Zambia alishaikuja Moses Phiri hapa, alikuwa amefanya vizuri kule. Alishaikuja Freddy Michael amefanya vizuri kule, lakini mwisho wa siku wote walishindwa.
Cobra.
Idris Ilunga Mbombo alifanya vizuri ligi ya Zambia, sawa, akaenda ligi ya Misri El Gouna, baadaye akasajiliwa na Azam akashindwa kuperform, japo ule msimu alimaliza, nakumbuka alikuwa na goli 11, lakini zile goli alikuja kufunga mwishoni. Kwa hiyo kwangu mimi mchezaji ambaye ligi ya South Africa imeonekana kuwa ngumu kwake kuja kuperform kwenye ligi ya Bongo, hiyo ni 50-50 tayari.
Lakini mimi naweza nikakubali, naweza nikachagua kukinzana nayo kidogo kwa sababu moja. Sema wachezaji ambao hawajafanya vizuri kwenye ligi ya Afrika Kusini huko kwetu ni nusu nusu, anaweza sifanye vizuri. Na muda huo huo pia tunatambua ya kwamba ligi ya Afrika Kusini hata timu ambazo zinapambana kutoshuka daraja zikicheza na timu zetu za hapa nyumbani, mtiti unakuwa mkubwa. Tulishuhudia kwa Marumo Gallants, lakini pia hata kwa Stellenbosch pia hakuwa timu bora hivyo kama ambavyo inazungumziwa, lakini ulione,
Stellenbosch alikuwa ni timu bora kwa sababu
lakini sio kwenye class ya uwezi ukitaja timu bora Afrika Kusini huwezi kuiweka Stellenbosch.
katika timu ngapi?
Ukataja timu, sema timu 4 za juu ambazo ni bora za Afrika Kusini.
Stellenbosch wana consistency.
Kwa muda gani?
Msimu wa 23-24 wamemaliza nafasi ya 3. Sawa? Bingwa Mamelodi.
Wakati Orlando Pirates anacheza na timu za Tanzania alikuwa nafasi ngapi?
Bingwa ngoja kwanza, bingwa Mamelodi.
Alikuwa 7 huko.
Lakini mbona kwetu huku alikuwa anatoa performance kubwa kwa timu ambayo ni bingwa na nafasi ya kwanza na ya pili. Tafsiri yake ni kwamba ligi yao imetuacha kidogo, kuna wachezaji wazuri watakuwepo.
Peter, ligi yao imetuacha, lakini Kambole, Yanga sio msajili Lazarus Kambole ambaye alifeli Kaizer Chiefs. Alifanya nini Yanga? Skudu Makudubela aloshuka daraja na Marumo Gallants amefanya nini Yanga? Haya, au Stellenbosch walikuwa kwanza walikuwa na consistency. Sawa? Msimu wa 23-24 wamemaliza ligi nafasi ya 3. 24-25 wamemaliza ligi nafasi ya 3. Kwenye michuano ya Confederation wame hatua ya kumi, hatua ya robo finali wamewatoa robo finali, wamemtoa Zamalek bila South Africa.
Ndio alitolewa na Simba wale.
Walivyokwenda Misri, Stellenbosch wakawafunga Zamalek bao 1-0 Misri. Nusu finali wanakutana na Simba. Alafu hiyo Stellenbosch ilikuwa na wachezaji wengi ambao walikuwa na uwezo, kwa mfano Fawaaz Basadien ambaye alikuwa anacheza Stellenbosch lakini national team ya Afrika Kusini ana nafasi yake, yani fullback wa kushoto panga upangavyo, lakini nafasi ya fullback wa kushoto anacheza yeye. Kuna yule kiungo wao mkabaji Sihle Nduli ambaye safari hii wamemuuza kwenda Orlando Pirates. Ukiangalia katika hizi mechi za kirafiki za Orlando Pirates ambazo wanacheza Hispania, katika key players au katika wachezaji wapi ambao wamesajiliwa na wamekliki kwenye mfumo mapema ni yeye. Kwa hiyo mtu ambaye hajafanya vizuri kwenye timu ambayo imeshika nafasi ya 4 Afrika Kusini anakuja kwenye ligi yako, anakwenda kucheza kwenye klabu kubwa tena ya Yanga, timu yenye pressure, sitegemei makubwa, yani sioni kama atazidi pale ambapo amefikia Dube. Kwa hiyo naona ni sajili ambayo ni 50-50 sana yani.
Nusu nusu. Wewe unazungumza vipi pia kama umemfuatilia fuatilia pia huyo
Watu wapo busy wanacheza ligi ya usajili sasa hivi. Ligi kweli ikianza wanaanza kutia huruma. Sasa hivi kwenye usajili ndo wanapocheza ligi wanafurahia. Haya, tusubiri.
Na kina nani hao?
Ligi itaanza hapa. Kuna ligi ya mpira na ligi ya kusajili.
Kwani msimu uliopita kuna timu pia ilicheza ligi ya usajili?
Afro saa 4 bwana, Yanga ana jambo lao leo.
Mbona umehama yani? Mbona kama unaniangalia sasa anapopiga chenga ya mwili yani?
Saa 4 leo Yanga ana jambo lao. Nimekumbuka bwana.
Lakini pia bwana, wakati anazungumza kuna watu wanacheza ligi ya usajili ya miongoni mwa mtu ambaye huwa anafanya vizuri kwenye kuwapamba wachezaji wake ni pamoja na Ahmed Ally. Lakini hii awamu hii
Hana mpinzani.
Young Africans namna navyo brandi Conte, kuna namna umeona hivi ile, kwa mfano ile clip ambayo nimeona amefika tu ile, wamemuonesha mechi ya dabi, wameenda wamemuonesha makombe, wanamshikisha makombe ya timu ile, inatengeneza spirit kwa mchezaji, unajua ile.
Peter, unajua kwa nini wana brand sana Conte? Kwa sababu wamewapiga bao.
DJ Kiss, hebu mwache DJ Omi afanye kazi.
Yaani Yanga wana brandi sana Musa Balla Conte kwa sababu wamewapiga bao washindani wao. Sawa? Na Simba pamoja na Yanga.
Sio kwamba anastahili kwa ukubwa wake. Simba pamoja na Yanga
Simba pamoja na Yanga walikuwa kwenye vita ya yule mchezaji. Yanga kamuini Simba. Kwa hiyo ana brand vile, kwanza ni kero kwa wapinzani.
kumuumiza roho kero masimango.
Kwa sababu siku ile tu, siku ya kwanza mimi nilihesabu posti, Musa Balla Conte alikuwa na posti 16 kwenye peji ya Yanga. Yaani ilikuwa ni fujo zisizoumiza.
Sio kawaida. Yaani sio kawaida.
Kwa hiyo ile inatokea kwamba sasa ile ndo tunakuja kwenye yule utani wa jadi undava kwenye kuonyeshana kwamba sasa katika hili miwe nimekubiti, yani wewe ili hapa mimi nimekuzidi na nimekupiga bao. Ndio kitu ambacho kinafanyika. Ndio maana brand imekuwa kubwa, kwa sababu lazima tu wapinzani waumie. Yule mchezaji sio alikuwa anamtaka, kama ambavyo ilikuwa kwa yule namba 6 wa msimu ule ambaye inasemekana watu walikuwa washamalizana naye, wameandaa na jezi na nini kila kitu kwamba tuna namba 6 anakuja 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 hivyo, lakini mwisho wa siku wakapigwa gepu. Kwa hiyo hii hapa ni zile kero sasa kwamba tunaye na tunatamba naye.
Mimi nazungumzia lakini sina mchango ile kumuonesha makombe, kumuonesha dabi, kumsimulia hiki na kile, ile sina mchango kumfanya mchezaji ajue kwamba amekuja timu kubwa.
Kwanza kingine ukitaka kwa mchezaji ina mchango. Alafu kingine unajua walisemaje? Waliandika kama unataka huduma ya Balla Conte subiri miaka 3 ijayo.
Subiri.
Sasa
Maanake hapo yani vile taarifa iwaga inatoka bwana, tunao furaha kuingia mkataba na Musa Balla Conte kwa mkataba wa miaka 3.
labda miaka kadhaa
Si ndio hivyo? Hiyo ndo lugha mara nyingi ambayo inatumika kwenye sajili. Lakini wao wanakwambia kama unataka huduma ya Musa Balla Conte subiri baada ya miaka 3. Wewe unafikiri ilo dongo lilikuwa linakwenda kwa nani?
tulishafika hilo.
Sawa, nirudi kwenye hoja yako ya msingi. Kwenye issue ya mchezaji kumuonyesha makombe, ile ni kumuonyesha how klabu iko ni kubwa na ni namna gani ambavyo mchezaji anaweza akawa na deni kwa klabu, na mchezaji atambue sehemu aliyopo, na ile inamwekea mchezaji deni yeye mwenyewe akilini mwake kwamba hii ni klabu ambayo kila msimu unavyoanza inakwenda kucompete kwa ajili ya kombe. Yaani sio zile timu ambazo zinaingia kwenye ligi ili wao tu msimu ujao washiriki tena, yani wasishuke daraja. Hapana. Yanga ni klabu ambayo ikiingia kwenye mashindano ya ligi au mashindano ya FA, focus ya kwanza au target namba 1 ni kuchukua kombe. Kwa hiyo mchezaji anavyofika anaonyeshwa kabati la makombe, akiangalia makombe anaona kila kombe 24 25, ili 24 25, ili hapa 24 25. Akiangalia jingine anaona 23 24, 23 24, anagundua kumbe hii klabu katika kila misimu ya hivi karibuni imekuwa ikitoa makombe. Kwa hiyo na yeye yuko kwanza kwenye klabu kubwa, alafu anatakiwa kupambana zaidi kuisaidia klabu ili ule utaratibu wa wao kutoa makombe iendelee. Kwa hiyo ina maana kubwa sana kwa mchezaji.
Sawa bwana, timu ya JS Kabylie pamoja na timu ya JS Kabylie ndio iko nafasi ya juu sana ikimuhitaji pia mchezaji huyu ambaye na yeye inasemekana kwenye klabu yake ana push push, anataka kutoka aende akajaribu changamoto nyingine eneo jingine. Lakini huyu bado ana mkataba mpaka 2027 June na timu ya Al Hilal, lakini mwenyewe ana push katika kutoka, na kuna timu mbili, Simba na hiyo JS Kabylie zinahusishwa hivi. Chisano, huyu umemfuatilia fuatilia huyu hata kidogo?
Nani yule nani?
Huyu Diao Khadim, fuatilia hata kidogo kuona kwamba anaweza kawafaa kweli pale, maana anaondoka Mudi. Kashaondoka, sio anaondoka, kashaondoka Hussein
Jao. Kumpata sasa.
Shida ni mpinzani anayekompiti naye.
huyu wa Algeria,
Shida kumpata.
sababu jamaa waonage hasara kutupa miela mingi.
Alafu unajua wenzetu walichotuzidi mataifa wanaotoka ukanda wa Afrika Kaskazini. Wao wachezaji wazuri huwa hakunaga story, huwa wanang'oa. Yaani wakija kwenye timu yako wao wanachukua.
Majadiliano sio mara mbili mbili.
Wao wanachukua. Labda uwanyime mchezaji wewe kwamba yuko kwenye mkataba bado, uwanyime wasiongee naye. Lakini wakija wakipiga hodi ukaambia ongeeni naye, ujue ameondoka huyo. Kwa hiyo wakikupa dili, wewe kama klabu ndo una room ya kuchagua uwasikilize, uwape taa ya kijani wakaongea na mchezaji wako au unawakazia. Lakini jua kabisa ukiwawashia taa ya kijani wakaongea na mchezaji wako ambaye bado ana mkataba, mchezaji wako anageuka kule, akiongea nao wala akishatajua dau anakubali, wanarudi wanakuambia bwana yes, tumeongea naye kakubali, mnamalizana dili. Kwa hiyo mataifa mengi ya Afrika Kaskazini yanautawala mpira wa Afrika kwa sababu wana misuli hiyo ya kifedha ambayo inawaruhusu wakati wote wanapotaka kufanya usajili wanafanya. Na ndio maana mimi niliwaambia watu msichekelee tu Al Ahly kufungwa kupoteza ubingwa wa kafu wa ligi ya mabingwa, kwa sababu bwana amechanganyikiwa, atasajili kama ana akili nzuri kwa ajili ya msimu ujao. Na so yeye tu, timu nyingi za ukanda wa Afrika Kaskazini msimu ujao zitakuwa na timu nzuri, kwa sababu zimejiona huu msimu zimesafa vibaya mno na hawataki hicho kitu kijirudie, kwa sababu mateso ya design hiyo hawajawahi kuyazoea hata siku moja. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kama kuna kitu ambacho kinaweza katia ugumu ni kumpata mchezaji kwa sababu anahitajika sehemu nyingine.
Kuliko hata mahitaji ya Simba kumpata yeye.
Unaweza ukakitaka kitu 20% aliimba hivi: sifa macho kuona, yani kutazama kinachoonekana, ila sio kila unachokiona, ukazani kupata inawezekana.
Hatimaye.
Afrika kuna jiao, Afrika utaona wengi wachezaji, ila ishia tu kutazama, kwa sababu Ahly yuko matatizoni.
No.
Umeipata hiyo?
Bwana, nitarejea hapo.
Bongo FM. Bongo FM 2000.